Mizimu yao, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Zile nyoka zao, zile nyoka zao, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Mahali walikuweka, mambo yamebadilika. Baba amesema mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Mahali walikuingiza, mambo yamebadilika. Baba amenituma nije nikwambie, Kitui, Kitui, mambo yamebadilika. Kule mzimuni mambo yamebadilika. Kule walikuwa wamekuweka zile vioo zao, walikuwa wanafuta, wanafanya hivi wakikuangalia. Leo hizo vioo zimepigwa blackout, hazionyeshi tena. Zile vioo zao, zile vioo zao wanafanya sarakasi, hazionyeshi tena, hazionyeshi tena. Zile simu zao, network imekufa, network imekufa. Zile vioo zao, simu wanazoea kupiga kwa ajili yako, network imepotea, network imepotea, network imepotea. Ni kwa sababu Kitui, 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 mambo yamebadilika.
Simu ni nzito inasukuma hivi.
Kitui, mambo yamebadilika. Kitui, vile walikuwa wanafikiria, mambo yamebadilika. Miungu zao zimekataa kazi, nyoka zao zimekataa kazi, nyoka hazifanyi kazi tena, nyoka hazioni, nyoka hazioni. Hata zikiitwa, hata zikipigiwa ninja, ile ninja ya nyoka ile ili wakule, nyoka ikomboe, nyoka iongei, nyoka irespond, nyoka irespond. Imepigwa na blackout, imepigwa na blackout. Ni kwa sababu Baba yetu, Baba wa mbinguni amesema Kitui, mambo imebadilika. Kitui, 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 Kitui. Walifunga pesa za Kitui, wakasema kanisa ya Shalom Kitui hawatakuwa na pesa. Leo nimekuja, leo nimekuja na hii sadaka nimepewa na watu hapa. Ninachukua hii sadaka yangu ambayo nimebarikiwa na wakubwa hapa. Hii sadaka na iachie. Nataka kutoa sadaka kwa ajili ya pesa yako. Nataka kutoa hii sadaka kwa ajili ya nyumba yako. Natoa hii sadaka kwa ajili ya ndoa yako. Natoa sadaka kwa ajili ya mizimu yako. Leo kule umewekwa, jina lako liliandikwa. Leo nimesema, Baba ameniambia, no more going on, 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 kwa sababu mambo yamebadilika. Kitui, mambo yamebadilika. Kitui, mambo yamebadilika. Wazee wa Kitui, mnang'ang'ana hata kufurahisha mke wako imekuwa ni ngumu. Unaacha mke wako na njaa, unaacha mke wako akiwa hajaridhika. Ni kwa sababu nguvu zako za kiume zilishikwa na wachawi. Leo nimekuja mahali walichinja ng'ombe, mahali walichinja mbuzi, wakasema ya kwamba wanashika wanaume, wanaume wa Kitui, wakasema ya kwamba hamutafaulu. Leo nimekuja kama nabii, kama nabii, kama nabii. Walichinja ili wakufunge, nami nimekuja, nami nimekuja kwa madhabahu ya Baba, kwa madhabahu ya Simba wa Yuda, natoa sadaka kukutoa kwa mikono yao. Leo ni siku mambo yanabadilika,
Ulikuwa unamnunulia. Yaani aje
mambo yanabadilika, mambo yanabadilika.
simu ndo lazima charge.
Ninaambiwa ya kwamba kuna mama katika nyumba hii, kuna mama katika nyumba hii. Unapokutana na mzee wako unasikia uchungu wa wazimu, unasikia kuumia kiwango ya kwamba huwezi ukajizuia, unapiga nduru usiku, ni kwa sababu ya uchungu unasikia. Baba amenituma katika anga hii, katika anga hii, katika anga hii, katika anga hii. Leo watu wa baba, leo wa mama, mambo yanabadilika. Ile uchungu, leo mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kitui kayantalamu ikaya mama setere rikayantela mamosi rikiyetilelebo. Nimekuja kusimama nitangaze kwa anga yenu, nitangaze kwa anga yenu. Masomo ya watoto wenu ilikuwa imefungwa, leo nimekuja, leo nimekuja, mababa nimekuja, wazee nimekuja, vijana nimekuja, ili kwamba nibadilishe mambo yako, nikutangazie, nikuelezee ya kwamba Baba anasema mambo yamebadilika, mambo yamebadilika katika huduma, wachungaji, katika huduma, wachungaji, katika huduma zenu mambo yamebadilika. Mlipewa watu, watu wenu wamenyimwa pesa ili msumbuke. Leo, leo wachungaji, leo mambo yamebadilika. Leo mambo yanabadilika. Leo mambo yanabadilika. Leo mambo yanabadilika. Leo mambo yanabadilika. Zile nyungu za waganga na wachawi, wacha niwaonyeshe yale Mungu ameandaa, vile Mungu amenituma, vile Mungu amenituma. Zile nyungu zao leo nimezing'oa, leo nimezing'oa, leo nimezing'oa, leo nimezing'oa. Leo Kitui mambo yamebadilika. Leo Kitui mambo yamebadilika. Wamesema wao ni wachawi, wachawi wakubwa. Leo nimekuja na Baba, jeshi lake limenifuata. Leo waligonga chini wakasema ule mama hatazaa. Leo nimekuja na kama nabii, nimekuja nimetumwa na Baba niseme ya kwamba walitumia hivi ili kwamba usizae, na mimi nimekuja natumia vile vile nikisema ya kwamba kuzaa utazaa, kuzaa utazaa. Walisema ya kwamba watoto wako hawatasoma. Leo nimekuja vile walifanya, leo ninafanya nikisema watoto wako walisema mambo yako yamegeuzwa. Leo nimekuja kama nabii wa Baba, kama nabii niliyepakwa mafuta na Mungu, nimekuja kusema ya kwamba waliotumia wakasema ya kwamba wewe utatawanyika. Walisema ya kwamba nitakapopuliza hii ikitawanyika kwa anga, hivyo ndivyo maisha yake itatawanyika. Wakafanya sarakasi zao, wakapuliza ili wewe utawanyike. Leo hii nimekuja na mafuta, nimekuja na mafuta nikiwa na backup na Baba, nikiwa na backup na Mungu, nikiwa na backup na Mungu. Leo nimekuja, nimebadilisha kile kitu walikuwa wanatumia, ile mbinu yao walikuwa wanatumia wakisema ya kwamba hivi tumemfunga. Nami natumia mbinu hii nikisema ya kwamba itakapotawanyika jivu hili, baraka zako zikufuate. Ninapotumia jivu hili nikiwakisema kwamba usizae, leo hii mimi nimetumia mbingu zangu, Sema ya kwamba nitakapopuliza ikienda, watoto wako ukawapate. Walisema watoto wako akili wametawanywa akili, wakasema watasoma. Leo nimekuja, nimepewa mamlaka, nimepewa uwezo, nikaambiwa ya kwamba nije nifanye vile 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 wamezoea, ndiposa wajue ya kwamba sisi tunaye mchawi kuwaliko, wajua ya kwamba Simba wa Yuda akinguruma mambo yanabadilika. Mizimu yao imeharibika, mizimu yao imeharibika. Walibeba nyungu, nyungu mahali walikuwa wameiweka, mahali walikuwa wameficha nyungu zao, walificha nyungu ili kwamba vitu zako umefungiwa hapa. Leo niangalia vile ninafanya, ndiposa mtajua ya kwamba nimetumwa na Baba, na mjue ya kwamba nimetumwa na jeshi, nimetumwa na Simba wa Yuda. Simba wa Yuda amenituma. Leo nyungu zao ninazing'oa, mahali waliziweka ninazing'oa, mahali waliziweka pale mchangani, pale mchangani. Leo, leo ninazivua, ninazitoa leo, leo, leo katika michanga ninang'oa, ninang'oa katika milima nimetoa. Baba amesema nipasue, nipasue. Nywele zako walishika nywele zako ili waue wazimu. Leo nimetumwa nywele zako na kufungua, nywele zako na kufungua, nywele wako na kurejesha.
Yes, I receive.
Ninakufungua leo, ninakufungua leo, ninakufungua leo, ninakufungua, ninafungua nywele zako, nafungua kichwa chako. Alisema ya kwamba wewe hautakuwa na urembo, hautakuwa sawa, wakakwenda kuchanganyikiwa. Leo nimekuweka huru, nimekuweka huru, nimekuweka huru. Baba amenituma nikuweke huru. Walichukua mchanga ulipokuwa unatembea, wakafunga miguu yako, wakasema kwamba tutakapomfunga hataendelea. Leo nimetumwa na Baba nije nikuambia kwamba pale walikuwa wamekuweka, leo ni mwisho. Michanga ya shamba yako, walikufunga shamba, walifunga shamba yako, wakasema ya kwamba hautajenga, hautaendelea. Leo nimekuja, nimepewa mamlaka na Simba wa Yuda, nimepewa uwezo na Baba wa Israeli ameniambia nikirarua, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru. Walichukua picha yako wakakuweka kwa mizimu. Leo nimetumwa na Baba, picha yako iliyowekwa kwa mizimu leo nimeitoa. Leo nakuweka huru, leo nimekuweka huru, leo nimekuweka huru. Walichukua viatu zako wakasema ya kwamba mahali ulikanyaga hautavaa kiatu kizuri. Leo nimekuja, leo nimekuja, ninakufungua, ninakufungua watu wa Kitui, ninawafungua, ninawafungua viatu zenu walipokonywa, wakasema ya kwamba hamtavaa viatu leo, leo katika mizimu yao, katika mizimu yao nimejitoa, nimejitoa, nimekufungua, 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 nimekufungua. Zile vioo wanakaanga wakipiga, wakiangalia unakaaje, ila wanakuzunguka wakikutafuta wewe, kila wakati wanakutafuta kwa vioo zao. Leo nimetumwa na Baba, nimetumwa na Baba. Ile vioo wanakutafutanga nayo katika mizimu yao, ile monitoring spirit ambao wanakutafuta.
Watoto wangu wa Kitui, leo nimekuja, nimefungulisha nguo zenu. Nataka mng'are, nataka mng'are. Sio, nataka mng'are. Vijana, nataka mng'are, nataka mng'are, nataka mng'are. Ni kwa sababu mambo yamebadilika Kitui, mambo yamebadilika Kitui, mambo yamebadilika. Kalamu za watoto wenu, masomo ya watoto wenu walikuwa wamefunga. Leo, leo ninawaweka huru. Watoto wenu watasoma, kalamu zao wataandika, hawataona blackout kwa klasi. Watoto hawaangalii. Mtoto anapofika klasi, anapofika masaa ya mtihani, macho inaanza kulia. Leo, leo, leo nimetumwa nikuelezee, leo mtoto wako atapita mtihani. Leo, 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 leo. Ikifika masaa ya kama familia couples, masaa mnatakana mkutane na mfurahiane, wamewafanya kila mmoja anaangalia kivyake, vile vile ambavyo mimi nimefanya hapa. Leo nimekuja, leo nimekuja, nimepewa mamlaka na Mungu. Leo nimekuja jamii ya nyumba hii, leo nimekuja, hamtang'ang'ana tena. Leo nimekuja, wale walikuwa wamewaweka, nimewatoa, nimewatoa nyungu zao, nimewatoa, na leo nawafungulisha. Couples kwa nyumba hii, baba na mzee, leo mahali mlikuwa mmewekwa, mlikuwa mmewekwa, angalia huko, angalia huko. Leo kama mama nimetumwa na baba, leo nawaunganisha. Ni siku yenu mpya, ni siku yenu mpya, ni siku yenu mpya, ni siku yenu mpya. Ikifika masaa ya kufurahia mwenzako, unalia, umeteseka, inakuwa ni mahali pa vita, kupigana, kupigana magumi, ni kwa sababu ya nyungu zao. Leo nimetumwa nikwambia kwamba uko free, uko free, umeachiliwa, umeachiliwa, umeachiliwa. Walisema ya kwamba pesa za watu wa Kitui hamutapata pesa, wakafunga pesa zenu, wakasema ya kwamba hakuna siku watu wa Kitui mtakaa mkihangaika. Wamewafunga vile nimefunga hivi. Walijiona wao ndio star, hawakujua kuna star kuwaliko. Walijiona wao wanatosha, hawakujua kuna mwenye sisi, hawakujua kuna mwenye sisi. Mahali waliweka nyota zako, mahali waliweka pesa zako, watoto wako wanahangaika, watoto wako wanateseka, watoto wanafukuzwa shule kwa sababu huna pesa, kwa sababu kazi yako imefungwa. Leo nimetumwa nifungue pesa za watu, pesa za watu wa Kitui. Angalia pesa zenu, angalia pesa zenu. Baba anafungulisha pesa zenu. Baba amenituma nifungulishe pesa zenu, nifungulishe pesa zenu, nifungulishe pesa zenu, nifungulishe pesa zenu. Hiyo ndio kazi Baba amenituma ili nije nifanye kitu hii. Baba amenituma, Baba amenituma katika mji wa Kitui. Baba amenituma, amesema ya kwamba mahali ulikuwa umefungwa,
Watu wanatembelewa waone
walichukua kufuli wakafunga maisha yako, wakasema hautawahi funguliwa. Ploti zako wazee, ploti zenu wa mama zilifungwa ili msiendelee, ili msiweze kujenga, msiwe landlord, msiwe landlady. Leo nimetumwa na Baba, nimetumwa na Simba wa Yuda ili kwamba hizo ploti zenu mara walikuwa wamefunga wakazika, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Nitakapokuwa nikifungua Kufuli, leo ni mwisho. Kitui, leo ni mwisho. Kitui, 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 andaa moyo wako. Kufuli itakapofungua, hivyo ndio maisha yako inafunguka, hivyo ndio maisha yako inafunguka. Kitui mko wapi? Ingia kwa anga sasa. Kitui mko wapi? Angalia na wafungua. Kufuli lililofunga mambo yenu, leo ni mwisho. Nimewafungua. Walisema kuna siku utasikia raha katika maisha yako. Walisema kuna siku utaona amani kwa moyo wako. Walisema kuna siku utafurahia ndoa yako. Walisema hakuna siku, wameharibu mambo yako. Leo ni mwisho, nimekuja. Leo nimekuja, ninaleta utamu kwa maisha yako, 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 ninaleta maisha mema, ninaleta maisha mazuri katika ndoa yako, ninaleta maisha, ninakuletea maisha. Ni nani ako tayari? Ni nani ako tayari? Nani ako tayari? Ni mmoja nikilorusha, yeyote yule atakuwa ako tayari, atapata hiyo kitu ninaachilia, hii kitu ninaachilia kwa hii nyumba, hii kitu ninaachilia kwa hii nyumba, hii kitu ninaachilia kwa hii nyumba, hii kitu ninaachilia kwa hii nyumba. Maisha yenu yanabadilika, maisha yenu yanabadilika, amani kwa ndoa zenu, maisha yenu yanabadilika. Angalia ninaachilia, angalia ninaachilia, angalia ninaachilia, angalia ninaachilia, angalia ninaachilia, angalia ninaachilia. Nani ako karibu? Nani ako karibu? Pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio. Nataka kufanya ibada kwa wachungaji. Nataka kufanya ibada kwa wachungaji. Mchungaji yule ataona ni mwanamke mfupi vile mnavyoniona, mtajua mwenyewe, lakini Baba amenituma na sababu na makusudi kwa ajili ya mji ya Kitui, na kwa sababu mmejileta Kitui, kwa sababu mmejileta Kitui, kwa sababu mmejileta Kitui, kwa sababu mmejileta Kitui, nitakapokuwa nikipita, oh, masaa ya wachungaji, masaa ya wachungaji ninatesa, masaa ya wachungaji ninawaandalia anga, masaa ya wachungaji ninawaandalia anga, masaa ya wachungaji. Mkiwa mko tayari, mkipita hapa hamutakuwa wa kawaida. Mtakaporudi makwenu hamutabaki wa kawaida. Kuna anga na waingiza leo, kuna anga na waingiza leo, kuna anga na waingiza leo, kuna anga ninawaingiza leo, kuna anga ninawaingiza leo. Ni masaa ya wachungaji, ni masaa ya jeshi hili, ni masaa yenu. Mko wapi wachungaji? Mko wapi? Nifuate, nifuate, nifuate jeshi hili, nifuate, nifuate. Ingia kwa anga, ingia kwa anga, ingia kwa anga, ingia kwa anga. Angalia, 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 angalia. Oh my God. Oh, wachungaji, ingia kwa anga, wachungaji. Naomba wachungaji wasukume huko juu, wasukume kabisa huko juu, wasukume huko juu, wasukume huko juu, wasukume huko juu, wachungaji wasukume huko juu. Kuna watu wamekuwa hapa, kuna watu wamekuwa hapa. Au wachungaji wazame huko juu, wacha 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 wazame huko juu. Wachungaji, masani yenu sasa, Wachungaji, wachungaji, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, wachungaji, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, wachungaji, neema ndio hiyo, wachungaji, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, wachungaji. Kuja kwako kama jeshi kubwa. Wachungaji, nafasi yenu. Ndio, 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 nataka msame, nataka muende, nataka muende mahali mlizoelewa. Leo nawatoa, leo nawatoa, leo nawatoa, leo na haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hiyo ni moto, hiyo ni moto. Mwache, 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 mwache tu, mwache tu, mwache, tunataka kuona mambo haya. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fungua, fungua, fungua haraka, fanya haraka, fanya haraka. Naachilia moto, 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 achilia, achilia, kuja, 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 kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka. Kwenda kabisa, never come back. Okay. Leo Kitui andamyo hiyo, andamyo yenu maana ni siku yenu, ni siku yenu Kitui, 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 ni siku yenu Kitui. Wewe fanya haraka, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Toa, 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 toa hizo vitu zenu, toa hizo vitu zenu, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka. Hiyo ni moto, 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 hiyo ni moto. Fanya haraka, fanya haraka. Haya, kwenda, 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 enda kabisa, enda, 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 kwenda kabisa, never come back. Okay. Haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nimekuona kwa anga yake, toka kwa anga yake haraka, fanya haraka. Kazi yako nini? Kazi yako nini? Kazi yako nini? Kazi yako nini? Fanya haraka. Ni wewe yule yule. Fanya haraka. Nimekuona kwangu, fanya haraka. Naachilia moto. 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 Haya, pita tu ukienda. Kwenda kabisa, never come back. Achia mashaka. Achia mashaka haraka. Achia mashaka haraka. Achia haraka. Fanya haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia. Achia pesa yake. Achia zake. Fanya haraka. Haraka, haraka, haraka. Haraka, fanya haraka. Leta hizo pesa zake. Nipe, nipe hizo pesa. Nipe, nipe hizo pesa zake. Weka hapo kwa mikono. Fanya haraka. Nipe, nipe hiyo pesa yake. Nipe, nipe. Utarudi kwake tena. Utarudi kwake tena. Bado namuomba. Bado namuomba. Aya, kimbia, kimbia tu ukienda. Kimbia tu ukienda. Kwenda kabisa, never come back. Kwenda kabisa. Kwa jina la Yesu. Uwe huru. Kwanza naachilia huduma yako. Naachilia huduma yako. Mahali ilikuwa imewekwa. Naachilia huduma yako. Nataka urudi kwa huduma. Naachilia huduma yako. Naachilia huduma yako. Chukua huduma ndio hiyo. Huduma iliyoko imefungwa. Leo naachilia. Leo naachilia. Chukua, chukua, chukua. Wewe ni jeshi mwanamke mkubwa sana. Kwenye the same. Nimetumwa na Bwana.
Akitembelewa jeshi hili ni nyinyi mjipange, maana ni Mungu amekuja, ni Mungu amekuja, ni Mungu amekuja, ni Mungu amekuja. Hili jeshi lote ni Mungu amekuja, Mungu amekuja, Mungu amekuja, Mungu amekuja ili nifunguliwe. Mungu amekuja, Mungu amekuja, Mungu amekuja, Mungu amekuja, Mungu amekuja, kitoe. Mungu amekuja, Mungu amekuja ili kwamba ufunguliwe, funguliane. Leta yeye, leta yeye. Kitui watu wamefunguliwa. Haya, haraka, fanya haraka, fanya haraka, achilia wao, wafungue haraka, wafungue haraka, wafungue haraka, wafungue haraka, wafungue haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Mambo yameharibika hapa sasa. Yes, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Jeshi langu la Mombasa, muwe chonjo sasa, masaa ni hatari. Jeshi la Mombasa, muwe ni hatari sasa. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Haya, naachilia anga. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Haya, vunjika. Fanya haraka, fanya haraka, achilia, achilia, achilia haraka, achilia haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, achilia haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Tukisema moja, tunarusha moto hapa. Wachungaji, tukirusha moto hapa, mnakuwa wakubwa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Haya, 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 haya. Kufa leo. Kufa leo. Kufa leo. Achia sasa. Leo nakuchoma. Leo nakuchoma. Leo nakuchoma. Leo nakuchoma. Haya, toroka. Kimbia uende. Kimbia uende, achia mtu. Achia mtu. Achia mtu. Achia mtu. Kwenda kabisa. Acha sasa mkimfunika. Mimi ndio nafanya kazi. Ndio kazi ya nitaifanya vipi? Na naomba tu tufanye kazi tukicooperate na mimi. Nafanya kazi hizo, lakini mnaniangalia maana mimi ndio kiongozi. Fungua ya haraka. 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 Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Kuna mwambie Pastor Kitui, nisaidie kitambaa yako. Ninabadilisha hiki nitakapomfikiria moto ukachome kila sarakasi zote. Hiyo ni moto nimeachilia. Hiyo ni moto nimeachilia. Hiyo ni moto nimeachilia. Hiyo ni moto nimeachilia. Hiyo moto nimeachilia. Hiyo moto nimeachilia. Hiyo moto nimeachilia. Kazi yake. Hiyo ni moto. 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 Navuja communication. Navuja communication. Navuja communication. Navuja communication. Navuja communication. Naharibu anga yenu. Navuja communication. Navuja communication. Navuja communication. Navuja communication. Navuja. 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 Madhabahu yenu. Navuja. Kwa jina la Yesu. Watu hawa wawe wazima, nimewaweka huru kuanzia utosi wa kichwa chao hadi nyayo, wawe wazima. Enda hivyo ukienda kabisa, hivyo hivyo, enda hivyo hivyo, enda hivyo hivyo kabisa, ukienda hivyo hivyo, enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa, kwenda kabisa, kwenda kabisa, kwenda kabisa, kwenda kabisa. Naomba wachungaji, Mchungaji mnipenda. Fanya haraka. Enda kabisa, enda, enda, enda. Hivyo enda kabisa, enda kabisa, enda. Wewe, fanya haraka. Piga luki, enda. Enda, enda, enda. Fanya kabisa, never come back. Bow down. Your kingdom never come back. Hiyo ni moto. Achilia haraka. Achilia haraka. Achilia haraka haraka. Achilia haraka. Achilia haraka. Achilia haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Toa, toa, toa. Toa kabisa. Toa kabisa. Ng'oa. Ng'oa hizo vitu umevaa. Fanya haraka. Toa, toa, toa. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja. Haya, kuja. Kuja madhabahu yenu. Kuja, kuja, kuja. Kuja haraka. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Kuja kabisa. And never come back again. Kabisa, enda. Enda. Hiyo ni moto. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Never come back again. Enda kabisa, utokomee kuzimu. Usionekane tena. Kwa jina la Yesu. Kuna mama ameketi pale nyuma. Mungu amenipa kitu kwa ajili yake. Utakapokuwa ukichukua hatua ya kuja, utakapokuwa ukichukua hatua ya kuja, vile ambavyo unavyokuja leo, kalile jeshi nimelivaa, nimejiingiza katika hayo madhabahu ya Mungu, nimejificha katika madhabahu ya Mungu. Ninapokuja kwako, usiwe na mimi, nataka uone huyu Mungu ambaye amenituma kwako. Angalia Mungu ndiye huyu anakuja. Angalia Mungu ndiye huyu anakuja. Angalia Mungu ndiye huyu anakuja. Mungu anakuja kukufungua. Mahali unakuwa umeingizwa. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Nakuweka huru. Leo ni mwisho. Mungu amekuweka mafuta uwe chombo chake. Na kwa sababu sina budi kufanya vile Mungu amesema, ninaachilia hiyo anga ambayo Mungu amenipa juu ya maisha. Wanawake wengi watakuja kwako. Wanawake wengi watakuja kwako. Utakuwa ushuhuda, utasaidia wengi. Naachilia hiyo neema. Kuna mambo makubwa utakuja kufanya kwa wanawake wengi. Utakuwa kielelezo. Watu wengi watatamani kuona Mungu wako. Na ndio hivyo naachia. Kuna wimbo niliimba, sijui kama wasichana wangu wako nao. Wimbo unasema kwamba Mungu amenitoa mahali walikuwa wameniweka, Mungu amenitoa. Sijui kama hiyo wimbo naweza nikapata. Pale niliwekwa na Mungu, na kwa maadui zangu, Mungu amenitoa. Na kwa sababu hatuna budi kumwambia Mungu asante. Nimetumika kama chombo, nimetumika kama chombo, nimetumika kama chombo na nimefanya vile Mungu alikuwa anataka. Kabla tujaendelea katika anga hiyo, kuna watu mlichukua bahasha mkasema tukasema kwamba ni ya kuvunja madhabahu. Naomba hizo bahasha mkaniletee kwa hayo madhabahu katika hii anga. Hii anga nataka tuachilie hiyo anga, hiyo masadaka zetu. Njoo na hiyo sadaka yako uweke kwa hii madhabahu. Njoo na hiyo sadaka yako. Hiyo sadaka tulisema kwamba ni ya kuvunja madhabahu. Njoo na hiyo sadaka haraka, maana ya anga hii ni nzuri. Nataka kuvunja hiyo madhabahu. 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 Fanya tu haraka. Hiyo anga Mungu amekuja.
Masaa haya tunataka kuvunja madhabahu. Tunataka kuvunja madhabahu. Kuna wageni ambao mmekuja, tunavunja madhabahu na 1000, tunavunja madhabahu na shilingi 500, tunavunja madhabahu na shilingi 200. Unaruhusiwa kujiunganisha na hayo madhabahu, maana tunataka kufanya hivyo. Msichukue bahasha, njoo nazo tu hapa, njoo nazo hapa kwa sababu ya masaa, njoo nazo kwa sababu ya masaa, njoo nazo kwa sababu ya masaa. Hii sadaka tunavunja madhabahu, tunaomba mafuta. Nani ako na mafuta? Tafadhali. Ile anga iko kwa nyumba hii, ile anga ambayo iko kwa hii nyumba, chochote kile walikuwa wamepanga kinyume chetu, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hayo madhabahu ilikuwa imejengwa kinyume chako, leo ninayavunja katika mizimu yao, leo ninayavunja katika anga yao, leo ninayavunja, leo ninayavunja, leo ninayavunja mahali walikuweka, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa. Madhabahu yao tunaiangusha, tunaiangusha, tunaiangusha madhabahu yao, tunaiangusha. Muone dalili ya kuvunja madhabahu. Ndio maana niliwaambia mtoe sadaka ya madhabahu. Angalia sadaka zenu, angalia sadaka zenu zimewafungua. Angalia sasa, hiyo ndio dalili, hiyo ndio dalili. Walisema kwamba watawaua. Leo nimewatoa katika makaburi, leo nimewatoa katika makaburi, mahali walikuingiza kwa makaburi. Leo ninakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa. Watakutafuta, hawatakupata. Leo nakutoa. Fanya haraka. Fungue, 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 fungue. Umeziba masikio usisikie. Nakupiga na moto, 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 nakupiga na moto. Fungue, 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 fungue kabisa. Fungue, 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 fungue. Fanya haraka, fungua haraka, fungua akili zao, fungua mawazo yao, fungua macho yao, fungua wao, wafungue haraka, fungua watoto, fungua watoto, fungua vizazi vyao, fungua vizazi, fungua haraka, fungua vizazi, fungua vizazi, wafungue haraka, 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 wafungue haraka, fanya haraka, fungua hicho kizazi haraka. Mwanamke yeyote yule ambaye ako kwa hii nyumba unatamani mtoto, jiandae, maana kizazi chako kinafunguka, kizazi chako kinafunguka. Ingia kwa hiyo anga, kizazi chako kinafunguka. Angalia, mnafunguliwa. Fungua hiyo kabisa, tupa hiyo mafundo, toa hiyo mafundo, toa hiyo mafundo, toa hiyo mafundo. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fungue kabisa, fungue kabisa, fungue kabisa, fungue kabisa, fungue kabisa, fungue kabisa, fanya haraka, fungue kabisa, fungue. Mwa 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 inyungu, mwa kabisa, mwa mwa kabisa, mwa kabisa, never come back. Nimeachilia moto. Fungue haraka, fungue haraka. Nipe anga ya Kitui, nipe anga ya Kitui, nipe anga ya Kitui hapa. Weka hiyo anga hapa, weka Kitui hapa, nipe pesa ya Kitui. Haya, nipe, nipe, nipe pesa ya Kitui, nipe pesa ya Kitui. Haya, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, enda, enda, enda. Kwenda kabisa, toa hizo pete. Vunja hiyo magano, vunja hiyo magano, vunja hiyo magano haraka. Hiyo ni magano inavunjika Kitui, magano inavunjika. Vunja kabisa, vunja, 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 vunja hiyo magano, vunja hiyo madhabahu yenu, vunja hiyo madhabahu yenu, vunja hiyo madhabahu yenu, vunja haraka, vunja haraka, vunja haraka, vunja haraka, vunja haraka, vunja kabisa, vunja kabisa, kabisa kabisa. Fanya haraka, watoe kwa miagano yenu, watoe kwa mizimu yenu, fukuza watoto kwa mizimu yenu, watoe, watoe, watoe watoto, nipe watoto, nipe maisha yao, nipe maisha ya Kitui, nipe maisha ya Kitui, nipe Kitui, nipe, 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 nipe hapa, nipe hapa, nipe hapa, nipe, nipe, nipe haraka kwa jina la Yesu. Haya, piga nduru ukienda, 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 sema unaenda, sema unaenda, sema Kitui mliingizwa kwa makaburi. Leo nimetumwa na Baba na watoa kwa makaburi. Mahali mliingizwa unatembea lakini uko kwa makaburi. Leo nimekuja na mafuta nimepewa na Baba. Leo nimekuja na kutoa kwa kaburi. Wewe shetani, nipe roho hii. Fanya haraka. Nipe roho hii. Fanya haraka. Piga na moto. Piga na moto. Piga na moto. Fanya haraka. Nipe hiyo roho. Fanya haraka. Fanya haraka. Naachilia moto. Naachilia moto. Tazama hiyo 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 moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Nipe hiyo roho. Nipe. Mtoe kwa makaburi. Toa kwa makaburi. Toa kwa makaburi. Fanya haraka. Mtoe, mtoe, mtoe. Mtoe haraka. Mtoe haraka. Mtoe haraka. Haya, nipe roho yake. Nipe roho yake. Nipe, nipe. Nipe hiyo roho. Nipe hiyo roho. Nipe. Haya, piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Kwenda kabisa, never come back. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa, never come back. Again. Nimeregesha maisha mapya. Nimekuregesha maisha yako. Hautaangamia. Utasimama, utamtukuza Yesu, maana amekuweka huru. Nimeweka maisha mapya kwa maisha yako. Nimekuregesha roho yako mahali ilikuwa imewekwa. Nimeiregesha kwa maisha yako. Utasimama, shetani hatakuweza tena. Kwa jina la Yesu. Sasa Samuel, nimepewa Kitui kwa mikono yangu. Nimepewa Kitui kwa hii mikono. Na si tena na Kitui Mombasa. Wewe mtoto wangu, nimepewa Kitui kwa mikono yangu. Na mimi ninataka niregeshe Kitui kwa mikono yako. Ninaregesha Kitui. Haya madhabahu ambayo nimepewa na Mungu. Mungu amenituma ya kwamba nichukue Kitui na niregeshe kwako. Sasa nachukua madhabahu ya Kitui, nachukua anga ya Kitui kutoka kwa haya madhabahu, ninaileta kwako, ninaileta kwako, na kupatia anga ya Kitui, na kupatia anga ya Kitui, na kupatia anga ya Kitui. Utatawala Kitui, utajulikana Kitui, utajulikana Kitui. Watu wengi watakuja, watakutafuta, na kupa mafuta, na kupiga Kitui, na kuachia mafuta, na kuachia mafuta. Kutandika wachawi na kuweka watu wa Mungu huru. Pesa zote za Kitui nimeachilia kwa mikono yako. Kila mmoja atakuwa amefinyiliwa, akija kwako utampa hizo pesa, maana wewe ndio kisima. Ninaachilia kisima hiki, kisima kikubwa cha pesa ninaachilia kwako. Watu wote ambao mko katika nyumba hii, watu wote ambao mko katika nyumba hii, nimepewa funguo, nimepewa funguo za nyumba, nimepewa funguo za magari, nimepewa funguo za ploti, nimepewa funguo za pesa. Hamtabaki maskini tena. Angalia, nimepewa kifungo kikubwa sana. Kila mmoja kile unatafuta, angalia ninakuja kwako, angalia ninakuja kwako, nimetumwa na Baba. Angalia amenipa, na mimi ninaleta, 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 na mimi naachilia, na mimi naachilia, na mimi naachilia. Watu wa Kitui, uweza uko nao, uko kwa hii nyumba. Ukingojea nishuke nije nikushike mkono nikuingize kwa hiyo anga, sina masaa. Masaa ile Mungu amenipa kwa hii nyumba ndio inaitumia. Ni wewe ufungue moyo, maana watu wa Kitui hamjui kupokea. Watu wa Kitui mna shida moja. Sijui mnaona mwanamke mfupi, Sijui mnamuonaje, lakini ile kitu Mungu amenipa, bado kuna neema. Ninakuja kwa haya madhabahu yenu tena. Haya madhabahu ninapewa vitu hapa, kama hamtachukua kuna funguo. Watu wa Kitui nyinyi ni matajiri wakubwa. Watu wa Kitui nyinyi ni watu wa manyumba makubwa. Watu wa Kitui nyinyi ni watu wakubwa. Angalia anga nimepewa na mimi sina budi kuileta kwenu tena. Kama hamtaichukua, kuna watu kutoka Bungoma, kuna watu kutoka wapi? Kuna watu wametoka Nairobi, kuna watu wametoka mbalimbali, wamekuja kwa ajili hiki kitu, na mimi sina budi. Angalia ninachukua tena, angalia ninachukua tena. Watu wa Nairobi, watu wa Thika, ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia. Watu wa Meru, kila kona, kila kona, naachilia. Mimi nimefungua moyo wangu. Mimi nimefungua moyo wangu. Mungu, kile kitu Mungu alikuwa ameweka kwa moyo wangu, mimi nimefungua. Nilikuwa namwambia Mungu, nikifika hapa niwapatie vyote, niwapatie kila kitu ambacho Mungu ameweka kwa moyo wangu. Nikirudi kule naenda kutafuta ingine. Mungu najua, maana najua Mungu wangu havichaisha. Mungu wangu atanipatia vingine. Watu wa Kitui, watu wa Kitui, angalia moyo wangu nimeufungua, angalia vile nimeufungua, angalia vile namimina vitu kwenu, angalia vile naleta, angalia vile naleta, angalia vile naleta, angalia vile naleta. Watu wa nyumba hii, angalia naleta. Nani ako tayari? Naachilia. Bado kuna neema, bado kuna neema, bado kuna neema, bado kuna neema. Nilikwambia kuna neema. Wale ambao wamefungua anga zao, angalia wanatembelewa, angalia wanatembelewa, na bado kuna neema. Nani ako tayari? Nani ako tayari? Bado niko kwa madhabahu, bado niko kwa madhabahu. Na angalia nimejaziliwa tena, nimepewa bakshishi, nimeongezewa vingine, nimeongezewa vingine, nimepewa masomo ya mtoto wako, nimepewa visa, mtoto wako anaenda mbali, watoto wenu wanaenda mbali. Nani ako tayari? Nani ako tayari? Watoto wanaenda university, watoto wenu wanaenda university. Angalia watoto wenu wanashinda, angalia naachilia, angalia naachilia, angalia naachilia, angalia naachilia. Chukua ndio hiyo, chukua ndio hiyo. Mungu anatembea katika nyumba hii. Mungu anatembea. Mimi hata nimeshindwa kujizuia. Mungu anatembea, Mungu anatembea, Mungu anatembea, Mungu anatisha, Mungu anatisha, Mungu amekuja, Mungu amekuja. Watu wa Kitui, watu wa Kitui, Mungu amekuja. Kuna anga muingie, kuna anga muingie, kuna anga muingie, kuna anga muingie, kuna anga muingie. Angalia anga naleta, angalia analeta, angalia analeta, angalia analeta, analeta. Wachungaji na walete. Mungu amekuja, Mungu amekuja. Ameniambia niachane, niwache autembelee, na sina budi kuacha. Mungu, mimi narudi nyuma, mimi narudi nyuma. Hao watu ni wako, hao watu ni wako, mimi nimerudi nyuma. Mungu atembelee, Mungu atembelee, Mungu atembelee, Mungu atembelee. Angalia Mungu anawatembelea, angalia Mungu anawatembelea, angalia Mungu anawatembelea, Mungu anawatembelea, Mungu anawashangaza, Mungu anawashangaza watu wa Kitui.
Kile kitu mlikuwa mnatafuta, angalia kimekuja kwenu. Ile anga mlikuwa mnatafuta, ile anga ambayo mlikuwa mnatafuta, angalia nimekuja kwenu. Angalia nawavalisha, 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 nawavalisha. Ile anga mlikuwa mnataka, ile anga mlikuwa mnatafuta, kunifuata, kunifuata, ile anga ulikuwa umetoka Nairobi kuitafuta. Leo nimekuja kama mama nikutoe katikati na kuinua kiwango cha juu na kuingiza kwa mafuta, na kuingiza kwa mafuta kile ulikuwa unataka. Angalia anga, angalia anga hiyo, angalia inakuvaa, angalia inakuvaa, ndio hiyo. Sijui ni nani, kuna kitu nasikia, sijui ni nani, sijui ni nani, kama ni wewe, sijui na kitu nimepewa, sijui ni wewe unaitisha, ni wewe unatafuta, hiyo huko unatafuta promotion unapewa. Angalia Baba amekuja, amekuja niachilie kwako, angalia naachilia kwako, angalia naachilia. Hivyo hivyo ma security mmeshikana, hivyo hivyo mmeshikana. Nataka muone blackout ya mbinguni. Hivyo hivyo mmesimama, hivyo hivyo mmesimama. Angalia vile Mungu anashuka kwenu, angalia vile inakuja, angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo, ndio hiyo, angalia angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo. Nani ako hapo? Nani ako tayari? Nani ako tayari? Naachilia. Watu wa Kitui, nimeona mioyo yenu. Baba amewakumbuka, Baba amewakumbuka, Baba amewakumbuka, Baba amewakumbuka. Kila kitu mlikuwa mnatafuta, Baba amewakumbuka, Baba amewakumbuka, Baba amewakumbuka. Angalia naleta kwenu ile anga ilikuwa imepotea. Angalia naregesha, angalia naregesha, angalia naregesha. Ndio hiyo naachilia, pokea ile kitu ulikuwa unataka, pokea, ndio hiyo. Watu wa Kitui, Mungu amekuja ili awahudumie. Mungu amekuja ili awahudumie. Kuna kitu nimetamani nikupe. Umekaa nimeona moyo wako ukisema, mama, ungenikumbuka hata mimi. Hata si mimi kukumbuka. Mwenye wewe amesema kwamba unafaa kupewa zile pete walikuwa wamekupokonya za kifalme. Baba amenipatia, amenipatia niachilie kwako. Angalia nakupatia, angalia nakupatia, angalia nakupatia, nakupatia roho kubwa, nakupatia roho kubwa. Kile ulikuwa unatamani, ninaachilia, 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 ninaachilia. Hizi nguo zako nimezibadilisha kuwa moto. Moto kufungue, moto kufungue, moto kufungue, moto kufungue, moto kufungue, moto kufungue. Funguka, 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 funguka kabisa, funguka kabisa wewe, funguka kabisa, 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 uwe huru kabisa, uwe huru. Mama ndio Nimetafuta siku nyingi na wana. Nimeona kiu chako. Ndio hiyo kitu ulikuwa unatafuta. Wewe utaona mwanamke tu, kuna kitu umeona kwangu. Na hiyo kitu umetamani. Angalia na achilio, angalia na achilio, angalia na achilio, angalia na achilio, angalia nakupa, angalia nakupa, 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 nakupa. Kijana huyu nimeachilia moto mweke huru. Nimeachilia moto. Nataka ufunguke. Fungue kabisa. Fungue kabisa. Fungue kabisa. Fungua maisha yake. Fungua moyo wake. Piga moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Yale madhabahu. Naachilia moto. Navunja madhabahu yako. Achilie kabisa. Achilia maisha yake. Achilia huduma yake. Achilie kabisa. Kwenda kabisa. Never come back. Jesus. Hiyo ni moto nimeachilia. Fanya haraka, achilia mtoto. Achilia mtoto haraka. Achilia mtoto haraka. Achilia mtoto kabisa. Fanya haraka. Fanya haraka. Achilia watoto. Fanya haraka. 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 Achilia. Achilia haraka. Achilia haraka. Achilia haraka. Haraka haraka haraka. Fanya kabisa, never come back again. Mtoto huyu nimemfunika na damu ya Yesu Kristo. Shetani hutamuona tena. Hiki ni chombo cha Yesu. Huyu ni mhubiri mkubwa. Hiki ni chombo cha Yesu. Atamtumikia Yesu. Kwa jina. Hapa nimeachilia moto. Hapa nimeachilia moto. Wewe shetani, nimetumwa kwa hao watoto. Fanya haraka. Naachilia moto. Fanya haraka. Naachilia moto. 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 Achilia, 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 achilia haraka. Kwenda kabisa, never come back. Kwenda kabisa. Fanya haraka. Hiyo ni moto. Achilia kabisa. Achilia kabisa kabisa. Achilia kabisa. Achilia kabisa. Achilia maisha yake. Achilia akili yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Kwenda kabisa, never come back again. In Jesus. Juzi, siku ya jana, nilikuwa nimeambia Mama Kevin ya kwamba nimeona mtu amefungwa bandage kwa mguu na sikujua ni nani. Nikaambia mama ya kwamba kuna mtu kanisani ako na shida na mguu, sikujua ni mtoto wa nyumba hiyo. Leo hii nimeletewa huyu mtoto kwa mikono yangu akiwa na shida na mguu, na kwa sababu Mungu amenituma ya kwamba nimwekee huru huyu mtoto, ninamkabidhi katika mikono ya Bwana Yesu. Kila anga yote ilikuwa imepangwa kinyume na maisha ya mtoto. Nimeachilia moto, moto wa kumfungua huyu mtoto, moto wa kumfungua mtumishi wako, moto wa kufungua huyu mtoto, moto wa kufungua miguu yake. Wewe shetani, achilia maisha mtoto, achilia maisha mtoto, achilia kabisa, kwenda kabisa, never come back again. Mtoto huyu nimemtoa kwa mikono ya waganga na wachawi. Nimeficha huyu mtoto katika damu ya Yesu Kristo. Nimemuingiza katika moto, moto wa kuchoma kila magonjwa yote na saraka zote za maadui. Kwa jina la Yesu Kristo, mtoto huyu awe uhuru kwa jina la Yesu. Amen. Wewe shetani, fanya haraka. Achilia mtoto, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, achilia mtoto. Achilia mtoto haraka. Achilia mtoto. Na piga na moto. Na piga na moto. Na piga na moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Achilia maisha ya huyu mtoto.
Achia mtoto. Achia mwili wake. Kwenda kabisa, never come back again. Fungua huyu mtoto maisha yake. Fungua mtoto. Fanya haraka. Fungua. Fungua miguu yake. Fungua mtoto haraka. Fungua mtoto haraka. Kwenda kabisa and never come back again. Asante Mungu, maana unaweza. Uinuliwe, ukapewe utukufu, ukapewe heshima, maana unastahili heshima. Nakupenda na nakutukuza kwa jina la Yesu. Amen. Nakuficha kwa damu ya Yesu Kristo. Mpaka Mtakatifu. Mungu aliye juu akatenda makubwa katika maisha yako, akakushangaza maana unamtumikia Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Kitui, hivyo ndivyo Mungu alitaka kufanya, na kwa sababu Mungu amefanya, sina budi tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante. Kuna wimbo ambao niliimba ya kwamba moyo wangu nakupa. Sijui kama naweza pata huo wimbo kwanza. Unasema moyo wangu nakupa. Nasema moyo wangu nakupa.
Moyo wangu nakupa, utawale milele. Moyo wangu nakupa, utawale.
Mpe Mungu moyo wako tu.
Moyo wangu nakupa, utawale milele. Moyo wangu nakupa, utawale milele. Moyo wangu nakupa Baba, utawale milele. Moyo wangu nakupa, utawale. Safari zangu nakupa Bwana, utawale. Watoto wangu nakupa Bwana, uwatawale. Maisha yangu nakupa, utawale. Kazi yangu nakupa Bwana, uitawale. Moyo wangu nakupa,
Mpe Bwana moyo wako.
utawale Baba, utawale milele. Moyo wangu nakupa, utawale milele. Sina kama wewe, utawale milele. Moyo wangu nakupa, utawale milele. Kule naenda naomba unitawale, sina mwingine Baba uonekane. Ni wewe Yesu nimebaki nawe, nanyenyekea kwako uonekane. Moyo wangu nakupa, utawale milele. Utawale maisha Baba, utawale naomba. Moyo wangu nakupa, utawale milele. Ninakupenda Baba yangu, utawale milele. Moyo wangu nakupa, utawale milele.
Vyote nilivyo navyo Baba umenipa, mali niliyo nayo Yesu umenipa. Nanyenyekea kwako usiniache, siwezi bila wewe. Naomba,
Mkono wangu nakupa, utawale milele.
Rafiki yangu Baba utawale milele.
Mkono wangu nakupa, utawale milele.
Mungu Baba naomba utawale, naomba.
Mkono wangu nakupa, utawale.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Popote niendapo Baba unitawale.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Yesu niongoze, nitawale.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Popote niendapo Baba nitawale.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Kanisa lako Baba ulitawale.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Nipe hiyo wimbo ambao nasema ya kwamba amenitoa. Tunapomaliza tunakula keki. Nataka tucheze pamoja, kisema kwamba mahali uliwekwa Mungu amekutoa. Una sababu ya kutoka kumchezea? Mahali Mungu wale walikuweka, Mungu amekutoa. Watakutafuta pale kwa nyungu zao haupo, maana Mungu amekutoa. Wale waliniweka Mungu amenitoa. Wale waliniweka Mungu amenitoa. Yule Bartimayo Yesu alimponya. Wale waliniacha Mungu amenitoa. Wale waliniweka Mungu amenitoa. Wale walikuacha Baba amekutoa. Oh, wale walikuacha Baba amekutoa. Pale walikuweka Baba amekutoa. Pale waliniacha Baba amenitoa. Hawakupati ni kwa sababu mwenye wewe amekukumbuka. Mwenye wewe amesemaje? Jana tuliambiwa ya kwamba sisi tuko it is oh my God. Jana Tuliambiwa it is our time to succeed. Leo tumeambiwa
Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika.
kama umekubali kaenda na upepo, utajua mwenye. Mombasa tunasema utajua mwenye. Sisi wenyewe Mombasa twarudi, tumevibeba. Watu wa Kitui, watu wa Kitui, watu wa Kitui, mwenye Kitui, mwenye Kitui ametukumbuka. Mwenye Kitui,
Ametukumbuka.
mwenye Kitui. Jana tumeambiwa it is our, tumeambiwaje? Kitui. Leo tumeambiwa mambo yamebadilika. Kitui nawapenda na sina budi, naomba. Hii ndiyo signature yangu Mombasa. Natamani nimekosa watu wangu wa Mombasa. Hivi najiandaa ndege yangu ipae ikienda Mombasa. Kitui ninawapenda wote. Kitui ninawapenda. Amen. Asante, tuombe Mungu ya kwamba Mungu atuwezeshe siku nyingine nitarudi. Nikirudi hapa, hii nyumba kwetu pasta ni ndogo. Ujue mimi ni mama nimezaa, na mama nazaanga kila mwezi, kila siku, kwa sababu Mungu amenibariki na kizazi kikubwa. Mungu akanibariki na titi kubwa. Mungu akanibariki na kizazi kikubwa. Kila siku mimi ni mama wa kuzaa. Sasa najua kwamba nikirudi hapa pasta, hata huu mwezi hautaisha, maana hii ni ndogo. Watu wa Kitui, usione ati mmejenga hii, bado ni
Sunday school hii bado.
hii bado hii ni nyumba ya Sunday school, lakini ya watu wazima kama sisi hatujatengeneza bado.
Yes.
Haya madhabahu tumetengenezea watoto wa Sunday school na walimu wao, lakini kesho tunatengeneza madhabahu makubwa na nyumba kubwa ya kuweka AC. Tukiingia tunapepetwa polepole. Watu wa Kitui nashindwa nikisema niongee nitaongea sana. Watu wa Kitui, hebu nikumbatie. Ninawapenda wote. Ninapoleta kiongozi wangu wa mama aendelee. Mama Kevin, karibu.
Asante, asante. Alama kula ciana mami akauma ba. Nengo. Alama kula ciana mami akauma ba. Mami witu ndani ya nyumba. Wale wanaulizana mamako wapi, ndiye huyu, ndiye huyu, mama ae, ndiye huyu, ndiye huyu, njoni mumuone. Kitui, Kitui, shalom.
Shalom.
Kitui, Kitui mpo?
Tupo.
Jamani, ni masaa mazuri na nashukuru. Napenda kumwimbia hiyo wimbo kwa sababu watu wengi wanauliza mama askofu ndio yupi. Ndio maana nimekuimbia hiyo wimbo nikipointi huko, pengine umekuwa kwa ibada na hukujua, wewe umeona tu mama anakuhubiria na hukujua. Ndio maana nimekuimbia hiyo wimbo ya nyumbani ndio ujue mama yuko ndani ya nyumba. Amen. Safari hii ya Pastor Samuel ilianza miaka 2 iliyopita kuja katika mji wa Wikilelie, na haikuwa rahisi kufika mahali amefika. Imemgharimu mkono wa Bwana. Mimi na wewe ni mashahidi ya kwamba imemgharimu mkono wa Bwana, na kwa sababu mwana mwerevu siku zote Mwana mwerevu siku zote ujua siri iko na mama. Ukitaka kumfikia baba, pita kwa mama, utaenda rahisi. Lakini ukitaka kwenda kwa baba direct, utaenda na baadaye atakwambia enda kwa mama yako, atamaliza. Hata ukisoma Biblia utasikia. Na ndio maana Pastor Samuel siku ya leo akaona ni vizuri katika hii harakati ya kusherekea mwaka wa pili tajia hii huduma izaliwe katika mji wa Kitui. Akaona ni vizuri akamwambike mama yake akawe pamoja na yeye. Na mimi nasimama hapa mchana wa leo nikikushukuru Pastor kwa ajili ya kutambua uko na mama Mombasa. Mungu akubariki sana. Sio wengi wanatambua mama, lakini ainuliwe Mungu wa mbinguni. Katikati ya wachache, watu wa Kitui msibaki. Mukae mkijua mna mama Mombasa. Mukae mkijua mlizaliwa na mama yuko anawaombea usiku na mchana. Na ndio maana siku ya leo tumekuja kuonja utamu wa Yesu. Na ndio maana keki iko hapa mbele yetu ya kusherekea mwaka wa pili wa Kilele. Usikule tu kama keki, kula itumie kama ibada. Tutakapokuwa tunaikula hii keki inaweza isifike kwako, manake tuko wengi. Hata jirani yako akikula, wewe furahia kwa sababu umekuwa kwa ibada, chakula iko. Kwina musele, kwina mboka, kwina ni mwingi, ni mko yangu muone, mtashiba. Kwa hivyo hata usiposhiba keki, chakula iko ya kutosha, mtakula. Naomba viongozi wangu tunaofanya kazi nao kule Mombasa, niko na viongozi wangu ambaye ni coordinator na treasurer wetu, naomba tu wakuje tukaweze kusaidiana kwa ajili ya hii kazi. Ninawapenda sana, tunafanya nao katika ofisi ya wamama katika ule mji wa headquarters. Tunapoenda kukata hii keki, asante tena Baba Samuel wa hii nyumba. Naomba tu mumpende huyu mzee, mumuombee sana. Wacha awe katika prayer item ya maisha yako. Unapoombea watoto, unapoombea mume wako, ombea na pasta. Yeye ndio baba wa nyumba, muombeeni sana. Na mkimuombea, mnaombea na baba Mombasa pamoja na mama. Mungu aendelee kumpeleka mbali. Ni kwa maana, ni kwa sababu ya hao wazazi Mungu ametupa, ndio maana mkapata huyu. Kama hangekuwa ni baba na mama wa Mombasa, hamungepata Pastor Samuel. Kwa hivyo muombee, Mungu aendelee kuongezeka katika maisha yao zaidi. Pastor Samuel, naomba usongee ukaishike hii kisu. Karibu mchungaji, naomba ukaishike kisu. Naomba kama kuna mzee mmoja wa kanisa akaweze kukua company. Kama kuna mzee mmoja wa kanisa, njoo baba, nimekuona. Njoo usimame karibu na mchungaji. Wanaenda kukata keki, ishara ya pamoja. Baba alisema ya kwamba alipeana uwanja. Baba, Mungu akubariki sana. Ni watu wachache wanaweza wakapeana shamba yao ni kwa ajili ya kumbariki Mungu. Mungu akubariki sana. Na kwa sababu ya hiyo, mnaenda kukata keki pamoja na pasta, ishara ya upendo na kuwa in one accord katika nyumba ya Bwana. Naomba tu wakaendelee kukata. Kata keki, kata, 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 kata keki, kata, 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 kata keki, kata, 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 kata keki, kata, kata, kata. Pasta anaanza kumulisha na mama yake. Mtoto mwerevu hawezi kula kama mamake hajakula, si ni kweli? Na kama wewe unakulanga kama mama hajakula na uko kwa boma, kutoka leo go and style up, kwa sababu unaingia katika hali za hatari. Pasta anaenda kwa mama, anamwambia mama yangu, karibu Kitui, asante kwa kusimama na mimi na kuniombea na kunilea na kunifanya mimi niwe nilivyo hivi nilivyo, ni kwa sababu yako. Kama sio wewe mama, asingelikuwa mji wa Kitui. Anasema ni asante.
Asante mama kwa kusimama na mimi. Hauna wimbo wowote wa mama? Mami, mami, no kautunga mubea wambetie yulo wande na majukumu makwawanisya ingo wango nena ndeto ya walimo ndeto kanwani waku wina vinya yulu wakwa. Mami, mami, no kautunga mubea wambetie yulu wande na majukumu makwawanisya ingo wango nena ndeto ya wathimo ndeto kanywani waku wina vinya yulu wakwa. Mami, fungua moyo wako, neno moja tu kwa mdomo wako imebariki maisha yangu. Na ndio maana wimbo unasema mami, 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 musiai wakwa. Mami, mami, mama yangu, fungua roho yako moja tu, neno lako moja tu limetosha kufungua maisha yangu. Naomba pasa, naomba tu ukamkabidhi mzee wako akaweze kukulisha mzee wa kanisa. Naomba tu baba ukamlishe na mchungaji. Dikoni anamwambia asante kwa kunipa baba katika mji wa Kitui. Ninashukuru, ningwasiani mobea, ningwasiani asanda. Ninasema ni asante kwa kupewa baba katika mji wa Kitui. Jamani, simshangilie jamani, simshangilie jamani, hapa ni mazuri. Haya, naomba pasta, kuna wachungaji wako hapa, ninaomba tu. Wanaume ndio nguzo la nyumba. They are the pillars. Wanasema kama hawako katika nyumba mambo haiwezi kuwa sawa. Haumene watamuno. Natino wangu mama iba kaume. Ndio sasa nawaambia pasta. Samuno. Ene na tiaume. Ai. Aume maiba tete. Ati viongozi. Ndio wanaume. Wanasema bila wanaume ndani ya nyumba mambo haiwezi kuwa sawa. Neasi aume mebata. Wanaume ndani ya nyumba jamani, mko wapi? Wapi shangwe na kelele kwa wenye nyumba? Wanaume ndani ya nyumba wako wapi jamani? Ni siku ya Wanawake wako wapi? Wanasema wanaume ndio kila. Never taume jamani. Haume baraka. Wamama, unasemaje? Wanaume watambulike jamani. Wanaume watuswe. Wanaume wapewe heshima. Tunapoenda kusherekea tukikula keki, najua kuna vile ulikuwa umejipanga, uko na zawadi ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uko na kitu umebeba kwa sababu ya mama. Angekuja kwako nyumbani, si ungekimbiza kakuku umchinjie. Andũ make twitwe maume. Amama make twitwe bamwe. Taika mama ni ukia musindu mukwati okakuku kamuthinzia. Ndumu kwati aketwa kamwela kaketwa kasamba kwani twetwe kitwike kamba sangi kunao kiona. Kamwela tio muthinzia kamwela. Na yuka mwela kundo ambio mando yuko ya keki usemba bama dhabahu ni we kwa undu nengi. Luketekela mautasoma ndi Mombasa onde. Watu wa Mombasa wako hapo wanakaanga wakiwa radarada, wataenda na hiyo mafuta. Wewe usikubali hiyo kakuku yenye ungemchinjia vile alimekuja. Sasa ndio wakati. Jo, naomba kikapu. Wako wapi? Wako wapi? Maasha wanipatie hiyo kikapu. Wako wapi wakubariki mama? Alale kwa kene cha ngai. Ngai yo pinduwe kalenda. Ngai ya pinduwe kalenda utakumbwa mfuko. Wako wapi? Watu wa Kitui, njooni tubariki mama. Njooni, njooni. Wako wapi? Njooni tubariki mama jamani. Njoo, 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 njoo. Eka kikapu, eka kikapu. Unabariki mama hapa kile chochote uko nacho. Njoo tunambariki mama yetu. Watu wa Kitui jamani, msiache hii mafuta ikaenda Mombasa. Njoo na sadaka yako na kuambia mama, kwa heri, tunashukuru. Watu wa Kitui, Bwana asifiwe. Jamani, usikose soda ya mama tu, maji, maji. Njoo umnunulie mama maji, umbariki tu wakati anapotoka akisema kwa heri Kitui, usikubali kuachwa na hii. Njoo umbariki mama yako tafadhali, njoo tu, njoo. Hiyo mambo sugu ilikuwa inakataa kwako, njoo na hiyo sadaka ya kusema asante mama, asante kwa kutembea Kitui. I wish ningekuwa naitana Mombasa, mungeona vile watu wananyanyuka kwa viti wakikuja kubariki mama yao, kwa sababu wanajua Mungu wake amewapeleka wapi. Tunaendelea kumbariki mama. Sijaona wamama, naona wazee peke yake, naona wamama wameketi mko wapi? Wasichana wangu Mungu awabariki sana. Wako wapi wamama? Wakuja wabariki mama yao.
Ukikataa baraka tutazipeleka Mombasa.